Tutafika sisi, iwe ni Kariakoo, Mbagala, Mbande, wapi, tutakufikia. Tuzungumze kwanza wanayanga kuelekea jambo letu la Jumamosi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe maswali kama yapo, tulimalize hili jambo. Maswali naomba nipokee machache tu yasizidi matano. Maswali hamna? Aha, karibu.
Hatujasikia komenti ya waziri ambayo alizungumzia kuhusiana na uvaaji wa jezi. Tunajua kuna mechi mbili, kuna mechi ya Simba ambayo ndio itatangulia kwa maana ya tarehe 19. Waziri alisema hataki kuona kitu ambacho mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba walikuwa na taratibu hizo kipindi cha nyuma ya kuvaa jezi za timu pinzani. Lakini jana afisa habari wa Simba Ahmed Ally kwa upande wake aliweka msimamo wake na kuambia mashabiki kwamba kwa upande wao hawako tayari kufanya yale mambo ya kishamba. Sasa tunataka kusikia pia kwa upande wa Yanga, na wewe ukiwa afisa habari wa Yanga una msimamo gani juu ya mashabiki, kwa sababu wewe ndio kauli pia ya Yanga kuambia mashabiki.
Sawa. Swali lingine au nijibu kwanza hili?
Jibu kwanza.
Jibu kwanza eh? Sawa. Iliyotolewa ni kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro, na kauli ya wizara ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maelekezo hayo yakishuka kwenye wizara, kwetu tunakwenda kwenye utekelezaji. Sisi kama stakeholders wa football, inachotuelekeza wizara, sisi hatuna room ya kuweka comment au opinion yetu, tunakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio maana mwanzo nikawaambia ushindi wa Yanga sio ushindi wenye sifa kwa club peke yake, ni ushindi wenye sifa na kwa taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Tutaiheshimisha nchi yetu tukimfunga Mamelodi, tutamheshimisha rais wetu, tutamheshimisha pia na waziri wetu, tutaiheshimisha pia na ligi yetu. Kwa sisi hatuna maoni, bali tunakwenda kwenye utekelezaji. End of the story. Swali lingine kama lipo. Karibu.
Nataka ufafanuzi, umetaja pale kigezo 2000, lakini ukasema mzunguko wataingia bure. Kigezo gani ambacho
Ameuliza kwamba mzunguko ni bure, kigezo gani nakitumia? Kigezo ni bure. Yes. Kuna idadi kule mzunguko, ukijumlisha mzunguko na jukwaa la machungwa, jumla wanaingia watu 48,000. Hiyo ndio idadi ya watu ambao watakiwa waingie bure siku hiyo. Kwa ukubwa wa mechi hii, watu wengi wanataka kuja kuiona, lakini nafasi ni watu 48. Kwa sisi kama uongozi, cha kwanza namba moja ni kuhakikisha tunafungua milango mapema, Watanzania wawahi kuja Benjamin Mkapa. Wale ambao wapo kwenye funga, utaratibu wa iftar tumeuandaa mule mule ndani. Elewa vizuri eh? Hakuna kigezo chochote zaidi mtu kuwa hai, afya njema, kuja Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga. Yaani wewe ukijijua ni Mtanzania, unaitakia mema nchi yako, unaitakia mema maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi hii, unaitakia mema Yanga, una afya njema, njoo Benjamin Mkapa. Hakuna timu imemaster mambo ya ulinzi sasa hivi kama Yanga pale. Mliona mechi yetu na Medeama tulitangaza free. Hapakuwa na purukushani yote. Tuliweka ulinzi safi, watu wakaingia safi, hakuna kusukumana. Kwa na hii tumeiandaa hivyo hivyo kwenye high level kabisa ya usalama. Watu watakuja mapema, wataingia pakishajaa. Tutawatangazia Watanzania, jamani, sasa uwanja umeshajaa, wengine bakini majumbani, tuongeze dua kwa ajili ya hili jambo linaloendelea. Kwa hiyo kigezo namba moja, mtu awe hai, awe na afya njema, tunamkaribisha Benjamin Mkapa. Swali lingine?
Na kujazia hapo hapo. Sole kidogo.
Swali.
Sawa.
Wewe tumsikilize kwanza yule, alafu tarudi kwako. Karibu.
Swali langu nafikiri umetoa taarifa kuhusiana na majeraha ya Pacome na wachezaji wengine, lakini taarifa uliyosema kwamba inaweza ikaleta taarifa rasmi ni kwamba baada ya kupata taarifa rasmi baada ya kuwa amekwenda kwenye timu ya taifa. Lakini swali langu ni kwamba wakati anaondoka, majeraha yake ya awali aliyokuwa nayo, pengine Taarifa madaktari iliyokuwepo ni kwamba alikuwa anahofiwa pengine kukaa nje kwa muda gani, kwa maana ile taarifa ya awali kabla hii taarifa nyingine ambayo inaweza ikaja baada ya vipimo sasa kufanyika. Maana kuna watu wanajiuliza kuhusiana na hilo.
Sasa unaitwa Ukwaju wewe?
Yeah.
Ukwaju. Musa Ukwaju, nimekumbuka ndugu yangu. Taarifa ya awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Umeelewa? Yaani hata hizi ripoti za madaktari before huja kwenda ku declare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo ndio call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana Ivory Coast. Huyu mchezaji alafu kwanza Pacome kuitwa national team ya Ivory Coast mmenyamaza. Nilisahau bwana. Pindi kile AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa. Mkanijia juu mapanga hivi. Wewe hujui mpira wewe. Huyo. Na tumwambia huyu mtu ana shida lakini wamesema aje. Pacome aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia Pacome mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, yeye mmemwona Mohamed Salah alipokuwa treatment yake. Yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waeke effort yao pale. Sio, unaelewa ndugu yangu kwaje? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao. Bwana tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakapoandikwa. Kwa hiyo sisi tunasubiri sasa hivi kutoka kwao. Usiwe na wasiwasi bwana Ukwaju. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kama shida yako bleach, Azizi bleach ipo. Swali lingine. Karibu.
Yes, alikuwa amezungumza Ali Mzuri, swali ambalo no, okay, sawa. Alikuwa ameuliza swali ambalo tunahitaji tueleze vizuri, kwa sababu mara nyingi tunapoona mechi za Yanga zinakuwa hazina utaratibu mzuri sana mashabiki na watu, haswa ile sehemu ya VIP ambapo kunakuwa kuna watu muhimu ambao tayari wameshawekea ile sehemu. Mara nyingi utakuta kuna watu wamekaa mpaka ile sehemu ambayo ya kupitia ambao watu wanapita, na sometimes wanakuja hata kwenye sehemu ya uandishi wa habari, wanakuja kuleta vurugu. Wameweka kiingilio ni bure, maanake watakuja hata wale ambao hawakustahili kuwepo, maanake kuna watu ambao sio watu wa mpira, atakuja kufanya mambo yao tu. Usalama ambao mmeuzingatia ni upi hasa pia kufanya arrangement?
Nani wewe? Nani? Jina lako nani? Nataka niandike Lugano. Lugano Israel kutoka EFM. Nataka naangalia kumbukumbu ndugu yangu. Nataka kumbukumbu. Lugano ameuliza kwa ambao hamjasikia. Amesema mara nyingi mechi za Yanga hazina utaratibu mzuri kwenye VIP. Hivi Lugano, mara mwisho ukaa VIP lini?
Mara zote nakuaga vipi?
Waandishi sasa hivi si mnakaa VIPC hapa juu hapa. Si ndio? Mmetoka hapa kwenye VIPA au nimekosea? Si mmetoka VIPA mmekuja VIPC hapa juu hapa, si ndio? Yes, maana yake shekhe, unaposema eneo la waandishi kuibiwa, waandishi kweli wana changamoto ya VIPA zamani, si ndio bwana? Mashabiki wanakaa ticket wanakaa pia eneo la waandishi. Lakini sasa hivi serikali pale imetujengea waandishi eneo zuri zaidi. Tuko very comfortable. Na hata mshabiki akija tu akishaona zile mbao meza hapo anakaa waandishi kwa ajili ya shughuli zao. Mmeshapata shida pale ndugu zangu ni VIP pale tunapokaa waandishi sasa hivi. Kuna shida pale?
Wanakuja
Pale kwa waandishi wanapokaa? Hiyo kwa kweli sijapata hiyo taarifa.
tena mechi za Yanga ndo zaidi.
Sawa. Kama wanakuja wageni pale kwenye eneo lile. Na hiyo taarifa tumetupatia hapa kwenye press, tutaifanyia kazi. Kama wanakuja, lakini kwa jinsi palipojengwa pale na tulivyokuwa tunaendelea hatujaona hata mtu mmoja akiingia kwenye eneo hilo. Utaratibu mwingine tumetangaza vizuri Lugano, huyu ananisikiliza. VIP zote tumetangaza bei zake. VIP zote tumetangaza bei. Unasikia vizuri? VIP A tumesema 30, B 20, C tumesema 10,000.
Kule ni eneo la mzunguko na machungwa. Kwa hiyo VIP ukitaka kwenda mzunguko, kuna bei zimewekwa jamani zile. Kama uwanja wa Mkapa hujui ndugu yangu.
Inawezekana shida sio nyie, inawezekana ni wale ambao wanasimamia maeneo.
Hapana.
Inawezekana anachukua cha juu alafu anapeleka watu mazingira ambayo sio yao.
Hapana, hapana, hapana. Sio sahihi, sio sahihi. Hiyo sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Na mimi nikushauri Bwana Lugano, ukiwa unakwenda uwanjani huwa tuna rekodi ya matukio, angalau tusaidie na watu wa usalama waweze. Kwa hivi tukishafika sidhani kama ni sahihi. Hakuna tukio kama hilo. Swali la mwisho kwa Sada Akida kumaliza. Okay. Ameuliza kuhusu official wa mechi, kwa maana waamuzi, match commissioner, general coordinator na wengine wanawasili lini na wanatoka nchi gani. Mwamuzi wa hii mechi yetu dada yangu Sada anatoka Egypt na wasaidizi wake wengine. Hiyo nimesahau mataifa yake, lakini waamuzi wa mechi hii wanatoka Egypt na wasaidizi wao pale. Wao wanaingia nchini wiki inayofuatia. Taratibu za robo finali, hapa leo niwape sana elimu. Taratibu za robo finali zipo tofauti na taratibu za group stage. Group stage, timu mwenyeji kikanuni unatakiwa ugharamie pia na mechi official wanaokuja kwenye mechi yako. Ukifika kwenye quarter final, jukumu larudi kwa CAF. Wao ndio wanawatumia ticket, wanawatumia accommodation wote hao wanaokuja. Alafu club ile gharama wanakwenda kuilipa mwisho wa mashindano kwa kulipa hiyo gharama. Kwa hiyo kwa sasa hivi tungekuwa tunafanya si logistics za ticket, ningekwambia.